Wale wako huko Nairobi, wale wako huko Nairobi, Mheshimiwa Rais amepanga kazi yao. Wale wa Western Kenya, Mheshimiwa amepanga maneno yao ya sukari na iko sawa, hatuagizi sukari. Wale wa Trans Nzoia na Kitale, Mheshimiwa Rais amepanga maneno ya mbolea, mbolea alishukisha, wanatupatia chakula kingi. Wale wa huko Coast, Mheshimiwa Rais amepanga maneno yao ya korosho, wanatupatia korosho. Mheshimiwa Rais amepanga kazi huko Central Province, maneno ya kahawa, sasa bei ya kahawa iko juu. Hawa watu wa hapa Laisamis pia wao wacha wapangiwe kazi yao, kama ni vipande wapate, kama ni factory yao ya nyama wapate, kama ni factory yao ya ngozi wapate, ili wao pia waweze kujidumu kimaisha. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mimi nawaomba tuweze kushirikiana, tuweze kukaa pamoja. Hii vita yote mnaona Mheshimiwa Rais anapigwa kwa sababu wale hawako wanaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais atapanga kazi. Kama ni maneno ya masomo, yeye amepanga, walimu ameajiri. Vile ameajiri walimu huko Central Province, ndivyo ameajiri walimu hapa Laisamis. Vile anapanga maneno ya soko Kenya kwingine, ndivyo anapanga maneno ya soko hapa Laisamis. Vile anapanga maneno ya affordable housing, ndivyo anapanga maneno ya affordable housing hapa. Vile alipanga maneno ya SHA na akasema hakuna Mkenya tena ataweza kupoteza mali yake, atauza ng'ombe yake, atauza mbuzi yake ili aweze kupeleka mtu hospitali. Wale wako Nairobi wako na insurance, wawache watu wengine pia wapate cover ambaye itawasaidia, isaidie wajane, isaidie mtu wa chini aweze kujitimu kimaisha. Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Tuendelee na hii kazi ya rais. Tuendelee na kazi ya rais. Rais aendelee na kazi ama asikize porojo? Aendelee na kazi ya kupanga maneno ya elimu, ya kupanga maneno ya barabara, ya kupanga maneno ya ajira ya watoto. Na wacha niwaambie, hii maneno ya ajira shida haijaanza juzi. Wale viongozi wote walikuwa serikalini tukiwa na shida ya vijana. Huyu rais yeye chini ya miaka 2 yeye ameandika walimu zaidi ya 76,000. Chini ya miaka 2 huyu rais amepeleka watu ng'ambo zaidi ya watu 400,000. Na tunasema, nimesikia kijana akisema hapa maneno ya passport. Hiyo maneno ya passport iletwe hapa pia, hawa vijana waweze kupata passport kama wengine.
Kajoki taa.
Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Kwa affordable housing huyu rais amepanga kazi, vijana zaidi ya 300,000 wameandikwa kule kwa housing na maneno ya maji. Huyu rais amepanga kazi ya Climate Works. Huyu rais sasa hivi kila ward itapata milioni 3.5. Vijana wetu, wacha niwaambie, iko program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity Program. Vijana wanapewa 50,000 kwa vikundi 70. Hiyo ni 3.5 million. Hiyo ndio kazi William Ruto anapanga, na ndio kwa maana anapigwa vita, kwa sababu yeye amesema lazima kukuwe na usawa Kenya hii. Yule yuko Nairobi na yule yuko hapa Laisamis ni sawa na ni binadamu kama wengine. Hiyo ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Tusonge mbele na Mheshimiwa William Ruto.